Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.
Goli moja tu kwa
Shinda mama.
Bwana, ngumi zinataka kurushwa hapa. Hao ni mashabiki wa Simba na Young Africa. Anakupanda kichwani.
Hana akili yule.
Alikuwa anakuambiaje?
Eti sijui nini nini. MC Aja mbona ameshindwa kupata goli moja? Mbona ameshindwa kupata goli moja kwa MC Aja kama kweli anaweza? Wanategemea rais aje atatue jambo.
Wakati ya robo
Rais vipi? Kila kitu wale wamekipanga. Huu sio ushindi halali huu.
Lakini leo mchezo
Angalia refari alivyokuwa anafanya, anaacha wenyewe kidogo tu apiga filimbi.
Refa kafanya
Wamepanga wale. Wamebebwa.
Wamebebwa
kabisa, wamebebwa. Wamebebwa, angalia.
Mpira umeonekana dada.
Umeonekana, mimi sijaona chochote. Mchezaji wetu si akishika mpira akiangusha na kausha. Ila wachezaji wa Yanga anapiga filimbi.
Kwa hiyo ina maana refa alikuwa upande wao.
Kwani alotaka marefa nje ni nani? Sisi hatujaomba refari wa nje hata mmoja. Wao ndio waliomba.
Wanasema maamuzi ya kuomba refa wa nje ilikuwa yenu.
Katika maamuzi yao yalikuwa maamuzi manne. Bodi ya ligi wamekaa, kama ulikuwepo kwenye kikao kilichofanyika juzi. Simba hajaitwa, ameitwa timu wenyeji na wenyewe wamekaa, tunashangaa tunapewa taarifa ya waamuzi. Sisi hatujui hata waamuzi kutoka wapi.
Kwa hiyo ina maana hii hamjaipokea.
Hii hatujaipokea hata kidogo. Kama mimi Simba sijaipokea.
Mwandishi,
Sijaipokea kitu chochote.
Kakosea wapi?
Mimi kama mimi. Kwa nini nataka niulize? Ndugu mwandishi, kwa nini?
Mwacheni azungumze.
Kwa nini waamuzi zaidi ya watatu watoke sehemu moja? Kwa nini mmoja akitoka Misri, mwingine Somalia, mwingine wapi? Kwa nini?
Wale lugha
Alafu cha kusahau, wanasahau kitu kimoja. Zamaleki na Al Ahly waliwakataa waamuzi wao kwa sababu gani?
Tulia dada.
Waliwakataa kwa sababu hawana maamuzi sahihi. Ndio maana waliwakataa. Lakini sisi ligi yetu sisi tunaenda kuwachukua waamuzi sehemu waliokataliwa. Kweli inaingia akilini?
Kufungwa mara tano na Yanga umeumia sana.
Mimi sijaumia kwa sababu kwa nini ligi wanaikataa Al Ahly na Zamaleki? Wanaikataa ligi ya waamuzi wa kwao, wanawakataa, elewa hapo.
Mwamuzi.
Lakini leo hii nyie mnatoka hapa hapa kwenda kuwafuata. Kwa nini mwachukue wale?
Ila msimu huu mmetoka patupu. Nini kifanyike Simba msimu ujao pengine mrudi kwenye Mlikuwa mnajenga timu.
Tunajenga timu? Ndio.
Leo hii mnasema hivyo.
Kuwa na matarajio ya kubeba kombe.
Ubingwa tulikuwa tuna matarajio yetu, ila tulikuwa tunajenga timu yetu, tujue madhaifu yapo wapi ya timu, tushajua madhaifu yapo wapi.
Madhaifu umeona wapi wewe kwa mtazamo?
Yaani kwa mimi itabidi nipate mshambuliaji asilia.
Kivipi? Mukwala, Ateba hujawaona?
Wote. Mabeki wao wazee.
Bado.
Bado.
Bado. Mukwala japo anaelekea na kutaka, lakini bado hajafika kiwango kinachohitajika.
Ombi lako ni lipi sasa kwa uongozi wa Simba?
Yaani ombi langu mie, mbadala wa Shabalala ongezewe, atafute mwingine mbadala wa Shabalala.
Wafumue mabeki
pale kwa washambuliaji pale. Na penye waongeze mshambuliaji mwingine.
Sawa, shukrani.